Kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana huko duniani.
Ala.
Ehe, ambapo sasa tutazungumza hapa na huu mjadala unamhusisha mtoto wa David Beckham.
Nifikiri mwanangu. Umeme ungekatika.
Hapa.
Kumuoa huyo bilionea?
Ehe, kamuoa huyo bibie mtoto wa bilionea mkubwa sana, na wanasema kwamba utajiri wake aliyeolewa na mtoto wa Beckham ndio baba yake ni bilionea.
Yule ni mtoto wa bilionea au yeye ndo bilionea? Ni anampunga.
Kwa hiyo ni mtoto wa bilionea.
Sio yeye ndo bilionea.
Hapana, yani Beckham ni bilionea, lakini baba, yani mzazi mwenzie
Baba mkwe.
Naye anampunga kuliko Beckham.
ni bilionea plus kuliko Beckham. Yeah.
Sawa.
Basi watoto, basi na watoto nao ni mabilionea tu.
Lakini wao si wanapima ubilionea, yani kwamba of course
Sawa, twende
Haya.
wote ni billionaires, lakini
kwenye msingi.
Yaani mtoto wa Beckham kaoa mtoto wa bilionea kuliko baba yake.
Wanaofanana inakuwaga mara chache sana kutokea eti mtu anani Masaki akawa Mbulatu.
yes.
Wanakutania wapi? Hebu endelea.
Jamani.
Bora babu.
Wanakutania wapi?
Bora.
Kwani hamna ambao wameolewa na matajiri jamani?
Si ndio yale yale
Inakuwa
Kuna mahali walikutana.
maji. Kuna mito mingi inaingia baharini, lakini maji hayo baridi yanamezwa na maji ya
ndio maana
Ya chumvi.
chumvi.
Ishi
Sawa.
Wapo wachache sana na tena wanatengwa
naye.
Okay, sawa. Sasa mjadala uko hivi kwamba mtoto wa Beckham anataka kutumia ama nadhani tayari yuko kwenye process ama tayari pengine ameanza kutumia jina la upande wa kikeni.
Ngoja kwanza Oresti. Unajua hawa watoto
Bwana.
Tuwekee vizuri kwanza hapo.
kwanza tuanze na umri. Hebu uliweke vizuri kwanza swali.
Kabisa.
Alafu katika hiyo pepo
Tatizo msikilizi.
Ndo tunasikiliza.
tunasikiliza ile sasa akashaanza kutuchanganya katikati, yani mwanzo tu katuchanganya.
Haya, tueleze vizuri.
Kwamba ngoja mimi labda ili ajue kama
Mko
Yaani anyways, ngoja Sasa si hatujaupeleka huko.
nasikiliza. Ngoja subiri ili kukuthibitishia nasikiliza. Subiri kwanza. Wangu umeshatuambia tusikilize. Yaani mtoto wa Beckham anaitwa labda Raphael David Beckham.
Sawa.
Anataka aitwe Raphael Orest.
Sasa bado hata sijaenda huko. Ndio kwanza nimeanza kuzungumza.
Ujaenda huko vipi?
nenda chap chap.
Yaani mfano hivi, yani tuchukulie mfano wa kawaida, tuachane nao. Wewe Zembwela una mtoto wako wa kike, we ni bilionea mkubwa sana.
Ndio.
Ndio mfano alikuwa anatoa Zembwela huo.
Orest ana mtoto pia wa kiume ambaye na yeye ni bilionea.
Ngoja, anasema hajaenda huko.
Yaani nyie wote familia ziko vizuri, lakini wewe uko juu sana katika uwezo. Huyu Orest wa kawaida sana. Sasa hao watoto wamekutana, wamefunga ndoa. Sasa mtoto wa Orest anataka kutumia jina la kwako.
Kwanza mimi kama mzazi sikubali.
Sawa. Tumeshakuelewa hapo
Kwa hiyo labda mtoto wa Orest, anaitwa labda Abraham Zembwela, alafu Kawau.
Ndio huko walipotoka. Anawazimu. Karogo.
Sasa unakuwa umeolewa wewe.
Sasa hapo kumekuwa kuna tafsiri nyingi tofauti, lakini wengine wanasema ni maamuzi tu, ni mapenzi tu, mtu ameamua kwamba huyu ni mke wangu, basi nitumie na
Sikiliza. Salma. Hayo ndio yale yale Salma umezaa na mimi.
Kilichomsukuma
Ngoja bwana Big Daddy, samani Big Daddy sio mapenzi.
mapenzi.
Hayo ndio umezaa na mimi Salma, tumekorofishana.
Sasa wote na kumbukeni wote bilionea zawa, hakuna mpole.
Subiri. Ngoja mmoja kazidi. Salma ndio yale yale umezaa na mimi tumekorofishana, mtoto wangu
moja maarufu.
Nisema mfano.
nampa jina la babako. Alafu unaniambia eti ni maamuzi.
Sema mfano.
Maamuzi gani?
Ni sema mfano.
Mtoto Yaani umezaa na mimi tumekorofishana, alafu wote mfano ndio utumie haya kwa mfano.
Sema mfano.
Umezaa na mimi alafu tumekorofishana, eti mtoto wangu tulozaa na wewe unamuita eti hali ya bed.
Wenyewe naona poa tu, ni fresh. Si mapenzi, watoto wenyewe wameamua.
Hamnaga vitu vya hivyo. Uwezo kanikana mimi.
Wezekaniki.
Wewe wakati ukubaliane na hilo, mimi nasema ni laana.
Ngoja nitafute umri wao.
Hivi kwa Kiswahili tuweka vizuri abomination ndio laana hiyo.
Haisaidii.
Kwa sababu mizimu ya kwetu haitakubali.
Ehe.
Bukoba kabisa.
Kabisa.
Sisi
Na hiyo ndoa haitodumu.
Mizimu ya UK.
mizimu ya kwetu haitakubali, mizimu ya Marekani kama inakubali itajijua.
DK.
Iendelee tu.
Iendelee, lakini sisi huko haiwezekani.
Na kuna vitu mimi sikubaliani navyo vingi tu wanafanya hao jamaa.
Sijajua lengo hasa ni nini. Kwa sababu ukijaribu kuangalia familia ya Beckham ni miongoni mwa familia kwanza maarufu sana duniani, na sijui kama anafanya hivyo kutokana labda na utajiri wa yule bilionea kule ambako anaoa, au ni mapenzi tu ambayo atakuwa ni mapya kwenye hii dunia, kwa sababu
Lengo ni mapenzi tu, kuimarisha mapenzi.
Wayahudi ni mamasta.
sawa pamoja na master wao, lakini pia na yule mtoto babake master, mamake master, na watoto wote mamasta wale, kwa sababu ni familia ambayo achilia mbali pesa nyingi ambazo babake alizitengeneza na mama yake kupitia muziki, lakini pia Films mbalimbali ambazo wameshiriki na biashara nyingine ambazo wanazifanya. Yani wamejikuta ni familia ambayo mtiririko wa pesa na utajiri mkubwa umeendelea kuwepo pale. Sasa mi sioni kama anafuata zile pesa kwa sababu wako vizuri, yani wako vizuri, yani bila hata kuoa binti wa bilionea bado watoto wa Beckham wana maisha mazuri sana ambayo yanatokana na utajiri ambao baba yake aliutengeneza. Yani kutokana na soka, baadaye akaingia kwenye filamu na mambo mengine mengi ambayo anafanya ambayo amekuwa akimtengenezea pesa ikiwemo masuala ya mitindo.
Sorry, nani nimepewa hapa taarifa, naambiwa Brooklyn ana miaka 23, mke wake ana miaka 27.
Ala.
Na
No.
27.
Sawa. Age is ain't nothing but it's a count, it's just a number.
Very true,
Kate
Ndoa yenyewe
very true, very
tu.
imefanyika ukweni, Mr.
true.
Okay. Ndoa imefanyika ukweni, yani kwa baba mkwe huyu wa Kiyahudi.
Kwani wewe unashangaa nini hapa kwa
Ndio ndoa imefanyika ukweni.
Kwani kuna shida gani? Si ndo ameenda kuoa ukweni?
kwani wakina
Kaolewa.
Mimi niwaambieni hivi,
Hey.
Ukumbi wa baba mkwe.
Oresti anamalizia anasema, lakini mimi nataka niwaambie mwanzo, kabla hajatajwa Uyahudi, kabla hujatajwa Uyahudi, ningeenda mpaka ningempigia babake Beckham kwa sababu ni wajina, tumtafute mwanasaikolojia. Lakini kwa sababu kuna Uyahudi, ngojeni niwape white ya Wayahudi.
Ila tatizo kuna Uyahudi.
Kwanza Wayahudi wanalinda generation yao, na damu yoyote itakayochanganyika na ya Kiyahudi, yule mtoto huwa ni Myahudi.
Ndio.
Good morning. Habari za asubuhi.